Naam, haleluya Tanzania, haleluya Afrika. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu. Niko katika kazi. Nimeona nije kwa dakika mbili tatu niweze kuzungumza na maneno mawili matatu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kiujumla, nchi hii inaongozwa kwa katiba. Nchi hii ni ya kidemokrasia. Kila mtu ana uwezo na ana haki ya kuzungumza pale anapoona kuna mambo hayako sawa. Lakini kulingana na mifumo na ulafi wa madaraka wa viongozi wengi walioko sasa, basi imekuwa ni kigezo au ni mahali pa kukanyagia waweze kuwa nafanya tu yao wanayotaka. Watu wanaumia, watu wanateseka, watu wanahuzunika, maisha ni magumu mtaani. Fedha inapatikana kwa shida kwa sababu kuna wachache ambao wamejilimbikizia mali visivyo halali, wanakula na za wenzao. Mimi nawaambia kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo, dhuluma yoyote unayofanya, ulafi wowote unaofanya na kuhakikisha au unasababisha mtu mwingine anaishi kwa shida kwa sababu ya wewe umejilimbikizia mali pasipo na huruma au kwa kujinenepeshea nafsi yako mwenyewe kwa ubinafsi na kupenda kwako fedha, nakwambia uharibifu na mabaya yatakukuta tu. Haijalishi kwamba wewe ni kiongozi mkubwa katika chama, haijalishi wewe ni kiongozi mkubwa katika jeshi, kama tu unaungana na uovu, kuumia utaumia. Wako watu, wako wabibi, wako vijijini, maisha ni magumu, hawaelewi hata shilingi 100 wanaipata wapi, 1000 wataipataje? Lakini kuna mavitu mamtu na vitambi tu, ni malafi ya madaraka yamejilimbikizia mali tu visivyo halali na kuzidi kukandamiza mifumo ili waweze kukaa mahali hapo kwa ajili ya kuzidi kula siku hata siku au kwa siku nyingi. Mimi nawaambia maumivu wanaoyapata Watanzania yatawarudia kama Bwana atapokuja na malipo yake. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake.